Maji wa Fupi Media kwenye kipindi chetu adhimu kabisa cha Sports Zone. Karibu tumulike habari za kimichezo na yapo mengi kweli kweli hapa barani Afrika, lakini pia kule barani Ulaya kwa maana ya Europe. Mimi ni Imam Shughuli Mali, kiungo mshambuliaji jezi nambari 17 mgongoni, lakini sipo peke yangu. Sports Zone itaendeshwa na mchambuzi wangu makini kabisa Juma Miraji, tutakwenda kuungana naye pale baadaye. Lakini kule barani Ulaya kubwa zaidi ama Sports Zone leo tutaangazia na kujikita kabisa kunako ligi ya mabingwa barani Ulaya maarufu kama UEFA Champions League ambayo imeendelea jana kwa michezo kadhaa kupigwa, lakini kubwa tutajikita kunako kundi F ambalo tunasema ni the Dead Group ambalo ni kundi la kifo kabisa, linakutanisha Paris Saint-Germain kwa maana ya PSG, Newcastle United, Borussia Dortmund, bila kuwasahau wana wa Newcastle United kutoka kwa ardhi ya Mfalme Charles pale nchini Uingereza. Kubwa zaidi bwana Juma Miraji, kwanza kabisa karibu sana kunako Fupi Media na hii ni Sports Zone. Karibu tumulike, tunyambue ama kuchambua chambua kabisa habari za kimichezo. Bwana, mambo vipi kwanza Juma?
Safi Imam Shughuli Mali.
Siku yako imeendaje?
Alhamdulillah, Mwenyezi Mungu anasaidia.
Ndio.
Na leo tupo kwenye Soka Zone ya Fupi Media kuwaletea watu madini ambayo yameshatokea ndani au ya usiku wa UEFA hapo jana, na kinachotarajiwa kutokea au ambacho tunakitazama kinaweza kikatokea katika siku zijazo katika hatua hii ya makundi.
Ndio. Sawa. Bwana Juma Miraji, binafsi nipo vizuri, lakini tu nimkumbushe mtazamaji kwamba fursa yake ni kubwa kabisa kushiriki nasi kupitia YouTube channel kwa kutuandikia akiingia pale kwenye comment baada tu ya kufanya subscription, kwa maana kisha subscribe Fupi Media itakuwa jambo adhimu kabisa, na fursa yake ni kubwa kushiriki nasi ukituandikia tu pale, nami ujumbe wako nitausoma. Lakini pia anaweza kutuandikia kupitia ukurasa wa Instagram wa Profesa Fupi, akituandikia huko nako itakuwa jambo adhimu kabisa. Bwana Juma Miraji, ligi ya mabingwa barani Ulaya jana iliendelea na moja kati ya matokeo ambayo yalifurahisha, huenda alishangaza, ni ya kundi F ambapo Paris Saint-Germain walifanikiwa kutoka sare ya bao 1-1, wakati Borussia Dortmund ikimchakaza pale San Siro Milan AC Milan kwa kichapo cha mabao 3-1, 3-1. Bana, kundi kama ambavyo tunaliona msimamo wa kundi, Borussia Dortmund anaongoza kwa alama 10, PSG alama 7, Newcastle United alama 5, wakati AC Milan alama 5. Tafsiri fupi ni kwamba yeyote anaweza kufuzu kuelekea kwenye hatua ya 16 bora.
Hapo tayari tukiwa tumeshamtoa Dortmund, kana kwamba Dortmund kwa pointi zake 10 hata akipoteza tayari ameshapita.
Yes. Hata akipoteza.
Lakini kwa hawa watatu waliobaki, yani Paris Saint-Germain, PSG, pia tukisema AC Milan pamoja na Newcastle United, yote bado wana kibarua kigumu. Tukitazama mechi ambazo zitafuata, ambapo Newcastle United atakwenda kumkaribisha AC Milan pale kwake, na Borussia Dortmund pia atamkaribisha PSG pale nyumbani. Ukiangalia game ya Dortmund na Paris Saint-Germain PSG, mechi itakuwa ngumu kulingana na matokeo ya PSG akiwa away. Kwenye UEFA mechi zote mbili ambazo alishacheza akiwa away, amepoteza mechi zote. Kapoteza pale England dhidi ya Newcastle United, pia kapoteza pale Italy dhidi ya AC Milan. Kapoteza 2-1 pale Italy, na Uingereza kule dhidi ya Newcastle United kapoteza goli 4-1. Lakini anaenda pale Ujerumani kukutana na Borussia Dortmund ambayo kwa sasa tunamtazamia akiwa kwenye kiwango chake cha juu zaidi. Mpaka sasa anaongoza na grupu na ametoka kushinda dhidi ya Newcastle na dhidi ya AC Milan bao 3-1, kana kwamba kiwango alichonacho sasa hivi habahatishi. Kwa hiyo PSG ataenda kukutana na game ngumu sana, na kama ikitokea amedraw au amefungwa, basi tunaweza tukamuona akiangukia Europa. Yote hayo tunaangalia matokeo yake ya ugenini amekuwaje. Amepoteza mechi zote za ugenini na amedraw nyumbani. Kitu kinachomfanya anakuwa na pointi 5. Yote hayo yanatokana na kuwa na utegemezi kwa watu wachache.
Ndio.
PSG ukikutana na PSG basi unaenda kumkaba Kylian Mbappe peke yake.
Hizi siku za karibuni, hasa ukizingatia msimu huu kidogo, Paris Saint-Germain wameonekana kuwa na safu nzuri ya ushambuliaji, lakini kwa maana sio Kylian Mbappe, tunaona kuna ongezeko la Leonardo Kolo Muani, lakini tunaona kuna ongezeko la Goncalo Ramos, Ousmane Dembele.
Kolo Muani ndio. Ousmane Dembele.
Ni safu ya ushambuliaji ambayo inaonekana kuwa nzuri. Hilo unaona halitoshi kuwafanya wao wakaweza wakafanikiwa kwenda kwenye sehemu ambayo nzuri zaidi, kwa maana kwenye kufuzu hatua inayofuata.
Maanake historia pia kwenye mpira inacheza mpaka inaweza ikawahukumu kwa hizi tukiangalia mechi zilizopita kwamba matokeo yao ya away yamekuwa sio mazuri.
Kwa hiyo historia itawahukumu.
Tukija kwenye mechi ya Newcastle United na AC Milan, moja kwa moja nampa Newcastle United kuibuka na ushindi dhidi ya AC Milan pale katika uwanja wao. Newcastle United wamekuwa na ile hali ya kupambania nembo. Tofauti tu na ufundi mwingi, kocha wao, wachezaji wamekuwa wakipambana sana uwanjani.
Ndio.
Ukimwangalia mtu kama Trippier ambaye anawaongoza ni kapteni pale, leti yake ya uwanjani imekuwa kubwa sana. Yaani hata mechi ya jana watu waliamini kwamba Newcastle wataenda kufa mapema tu, lakini kitu kilichotokea ni kwamba PSG ndo wamekwenda sasa kulazimisha sare, na ukiangalia lile bao kidogo inafikirisha.
Ndio.
Lakini pia AC Milan wamekuwa ni watu ambao hawapati sana magoli. Ukiangalia kuna kipindi wamepitia takriban mechi 9 hawapati magoli kuzidi mechi walizocheza. Sasa hiyo inaenda kuwapa fursa nani? Newcastle United kwenda kufanya vizuri na kufuzu kwenye kundi hili, ambapo akishinda mechi inayofuata anakwenda kufikisha pointi 8. Ambapo sasa ataenda kuangalia mechi kati ya Dortmund na PSG itakwenda kuishaje. Kama PSG akienda kushinda basi wataangalia magoli, kitu ambacho sikioni sana kufikia huko kwa ulinganifu wa hizi mechi mbili, Newcastle United dhidi ya AC Milan na Dortmund dhidi ya PSG.
Ndio. Ikate. Naam, tukiwa bado tunaendelea kuangazia mechi kubwa kabisa ambazo ni za ligi ya mabingwa barani Ulaya kunako kundi F, ikiwa ni ndani ya Sports Zone ya Fupi Media. Bwana Juma Miraji, hapa nikiangalia Borussia Dortmund itakwenda kumaliza dhidi ya PSG, wakati Newcastle United utacheza dhidi ya AC Milan. Bwana, AC Milan kunako mechi tano za mwisho ambazo wameshuka dimbani, wamepoteza mara mbili, wakishinda mara mbili na kutoka sare mara moja, wakati Borussia Dortmund wenyewe wakishinda mara tatu na kupoteza mara mbili. Ni kama timu ambazo zina uwiano wa matokeo, kwa maana hawana matokeo mabaya sana na wala sio mazuri sana kwa kiasi kikubwa. Hili unatazama linakwenda kuwa ni mchezo wa aina gani ambapo Borussia Dortmund atapokwenda kucheza dhidi ya PSG ambaye ana matokeo mazuri mazuri zaidi kunako mechi za Ligue 1 pamoja na ligi ya mabingwa barani Ulaya?
Ukiangalia katika mechi hizo tano ambapo Dortmund amecheza, ameshinda game 3 na kupoteza mechi 2, na mechi zote ameruhusu magoli. Yaani hizo mechi ambazo yeye amecheza ameruhusu magoli. Sasa unaenda kukutana na PSG ambayo ina safu ya ushambuliaji hatari, una Kylian Mbappe, una Ousmane Dembele, una Goncalo Ramos ambayo tunajua alichokifanya kombe la dunia, tunajua alichokuwa anakifanya kwenye timu yake mpaka kupelekea akasajiliwa pale PSG.
Goncalo Ramos.
Ni watu ambao wana uchu, ni watu ambao ni vijana wadogo ambao wanatamani mafanikio makubwa. Kwa hiyo Dortmund kwa kuwa wanaruhusu sana magoli inaweza ikaenda kuwa gharimu kwenye mechi hii. Unaweza ukaruhusu kufungwa, hata kama PSG wakifungwa ukuta wao uko vizuri ukiongozwa na Marquinhos ambao watu wanaweza kufanya kazi. Kwa hiyo kuruhusu magoli kwa Dortmund inawapa fursa sasa PSG chini ya Enrique kuandaa mkakati ambao unaweza ukawapatia zaidi ya magoli kuanzia mawili na kuendelea. Hiyo itawasaidia wao sasa kuibuka na ushindi. Kwa hiyo Wataenda wamefunguka ili kupata ushindi. Pia inaweza ikawa ngumu kutokana na group structure ya group lilivyo paka sasa, ambapo Dortmund pointi alizonazo zinamfanya afuzu. Kwa hiyo anaweza akacheza akadefense tu ili asiruhusu bao, lakini PSG lazima ataenda kushambulia, na hiyo inaweza ikawafanya wakafungwa au wakashinda kutokana na plani yenyewe itakavyokuwa.
Bana, kwenye miaka ya hivi karibuni timu za Italia kwa maana SSC Napoli, Inter Milan, AC Milan ambao tunawazungumzia wameonekana kuwa vizuri kwenye ligi ya mabingwa barani Ulaya. Tukishuhudia msimu uliopita tu Inter Milan wakicheza fainali ya ligi ya mabingwa barani Ulaya. Hili huoni kama linakwenda kuchagiza kutetea ile hadhi ambayo wameijenga kwenye hii miaka mitatu ya karibuni?
Yeah, inaweza ikachochea kwamba wakafanya vizuri au wasifanye vizuri AC Milan, lakini ukiangalia current situation au hali iliyopo sasa, AC Milan ingawa wako nafasi ya tatu kule kwenye ligi yao, lakini kwenye UEFA hawafanyi vizuri, hata kiwango chao sio kizuri sana cha kana kwamba unasema kinaridhisha. Kwa hiyo wanakwenda kukutana na Newcastle United ambao unasema huu msimu wa pili sasa wanafanya vizuri kwenye ligi ya ndani.
Ndio. Ya ndani.
Wametoka kumfunga Chelsea goli 4-1.
Ndio.
Chelsea ambayo unasema kwa timu kubwa au kwa zile Big Six inafanya vizuri, lakini
Juma. Chelsea
Chelsea kwa Big Six
au kwa historia.
wamefanya vizuri. Ukiangalia Big Six na Chelsea na Arsenal wamedraw 2-2.
Kwa historia.
Kwa Man City 2-2, yani mpaka sasa hawajafungwa na ile Big Six.
Ndio. Sawa, tusiwachambue sana wana wa darajani wasije wakatuvunjia daraja.
Sasa Newcastle United inaendelea kukutana na AC Milan. Timu zote ziko bora, lakini unampa sana nafasi Newcastle ya kufanya vizuri akiwa kwake. Ataenda ile hali ya wachezaji walionayo chini ya uongozi wa Trippier pale kiwanjani na kocha wao pale kwenye benchi, wamekuwa ni watu ambao wanatumia nguvu sana, ingawa pia AC Milan au timu nyingi za Italy zinatumia nguvu. Kwa hiyo wanatumia nguvu na wana mafundi, mfano Hamilton ni fundi, yuko Isaac pale anaweza kufanya vitu
Ndio. Miguel Almiron, mmoja kati ya wachezaji ambao hawaimbwi lakini wanafanya mambo makubwa.
wanafanya vizuri. Na ukirudi kwenye kiungo, mtu kama Bruno Guimaraes anafanya vizuri kabisa yani. Kwa hiyo ni nafasi sasa kwa Newcastle United kuonesha kile ambacho wanacho, na ukiangalia jinsi wanavyocheza inawezekana wakamfunga pale pale AC Milan.
Sawa bana, niseme tu umetosha uchambuzi wake na bila shaka umefurahia uchambuzi wake makini kabisa. Mchambuzi wangu hapa Touchline Master Juma Miraji, mkali wa kuteleza kwenye chaki na kibendera. Bana, niseme tu sina la ziada kunako Sports Zone ya Fupi Media. Usisahau tu kwamba wakati wako ni adhimu kabisa na hauwezi kupotezwa. Usisahau tu kusubscribe YouTube channel yetu ya Fupi Media, lakini pia tufuate kunako mtandao wa Instagram kama Profesa Fupi, utakuwa umetisha. Waswahili watoto mjini wanasema kinoma noma. Bye bye.